Yeah. Pastor Kigim makofi mazuri. Makofi mazuri. Yeye ndiye pastor wetu wa kanisa la JCM Limuru, na kwa sababu mimi nilikuwa kazini asubuhi, nikamwambia aje aniwakilishe katika maombi ya barabara. Tunaweza kuketi katika neema ya Mungu. Amen. Salimia jirani yako, mwambie uko mahali panapostahili leo. Mwambie upo mahali panastahili leo. Mwambie hauko hapa kwa makosa. Mwambie dunia ikiumbwa, ukizaliwa ulijulikana utakuwa hapa. Amen. Wageni wetu ambao wametembea hapa Ruiru siku ya leo wakiongozwa na Madam Nancy ambaye ni Chief of Staff wa ofisi ya mama yetu Pastor Dorcas Rigathi, wachungaji ambao na maaskofu ambao mmekuja na wao, walinzi wetu na idara yetu ya usalama hapa Ruiru wakiongozwa na rafiki yangu hapo na chairman wetu wa pikipiki. Ninaona chairman wangu wa kule Githurai wako pale. Mimi ndiye patron wa pikipiki za Githurai. Walikuja, mimi niko Ruiru, wakawapita mbele, lakini hata saa hii tutafanya kazi pamoja zaidi, kwa sababu lazima muinuke na muwe watu ambao wako sawa sawa. Waheshimiwa wetu, mheshimiwa wa hapa biashara na mheshimiwa wangu wa Gitothua. Mimi hupigia kura Gitothua maana zamani kabla nihamie Karuguru nilikuwa naishi Membley, na kwa sababu yeye ananilindia mali iko hapo, huwa anasema ni MCA wangu. Nashukuru sana kwa sababu ya ninyi kuja hapa leo, na pia nishukuru watu wetu wa Ruiru. Watu wa Ruiru, jipigieni makofi mazuri kwa sababu ya kupenda hawa watu wa bodaboda. Mimi nilikuwa mwendeshaji bodaboda, na ndiyo maana mnakuwaga katika moyo wangu na sitakangi mkichokozwa. Na wakati chairman wenu alikuja na bodi yenu pale kwetu kanisani, waliniongelesha na wakaniambia kile wanakusudia kufanya, na nilipowauliza ni nini ambacho kinaweza fanya nitamani kukuja hiyo hafla, wakaniambia siku hiyo tutakuwa tunalisha wajane wale ambao waume zao walikuwa waendeshaji bodaboda lakini wakafariki. Hata sikutaka waendelee hapo kwa sababu hiyo ndio kazi ya Bishop Ben. Wakati walitaja wajane na hawakusema ni michango ama ni nini, walisema wao wenyewe hukusanya chakula na wanajitolea, wanalisha wajane ambao nimeona hapa. Na jinsi ambavyo mnajua pale JCM, sisi tuna ofisi ya wajane ambayo huongozwa na Kate na ako hapa. Na ninaona wajane wa JCM walikuja hapa. Hebu simameni wale wa mama wawaone. Hao mnaona hao. Njooni hapa. These are widows. Na wakati kanisa la JCM lilianza, ofisi niliyoweka ya kwanza katika kanisa la JCM niliweka ofisi ya wajane, kwa sababu maandiko yanasema dini ambayo Mungu anatambua sana ni kutunza hawa, kutunza watoto wao na kuwaangalia. Madam Nancy, hawa ni baadhi ya wajane ambao tunao kanisani. Na ukiangalia wajane wa JCM ni warembo na ni wasafi. Kwa sababu ukisikia huko nje watu wakisema Bishop Ben ana mabibi wengi, wanamaanishanga hawa. Koguo mũngĩkaigua Bishop Ben wa JCM akĩrwo nĩ arĩa atumia aingĩ, muge ĩĩ nĩ twamonire na nĩ amonanagia. Wajane ambao Mumeletwa hapa, na kama kuna kitu mmefahamu, na nilikuwa ninanogoneza Madam Nancy pale, sijui kama mmeona na mnajua wajane wa waendeshaji pikipiki ni wachanga, kwa sababu waendeshaji pikipiki wengi sio wazee, ni vijana. Na mimi kama bishop wa kanisa la JCM ndoka kumumiriria muthenya wa umuthi ati angikorwo aya ni magiririo maithori, ona inyuĩ no mũkũgirio maithori. Kama hawa walifutwa machozi, wengine hapa wakikuja mikononi mwangu walikuwa wamefika mwisho. Wengi hapa tumewaanzishia biashara, wengi hapa tunasupport wanachofanya. Hawa watoto wao wengi ni wale tunasomesha kanisani. Na hawa hakuna familia hata moja hapa inaweza lala njaa. No mendire kurarira ni uguta hapa. Labda wakose tu kuja kwa sababu ya uzembe, wakose kuja kanisani. Kwa sababu hata kile chakula tumeleta leo kimetoka The Lord's Store, ambapo hawa wanapata chakula chao. Hawa kusema ni kulala njaa, labda wawe hataki kuja kanisani wakati hakuna chakula. Kwa hivyo ningependa kuambia wale wajane nimeona hapa, kama mahali unaishi hupendwi, kuja ujoin hawa, nitakutunza. Kama mahali upo they don't appreciate you, come and join these people and we will appreciate you, we will hug you with love, na katika kanisa letu utafeel mapenzi. Are we together? Uje hapa na bwana chairman Kariuki ako wapi? Ambiwe kama hapo kuna mjane ako na shida kabisa, ule unajua ako na shida kabisa, umulete, tutamwanzishia biashara ya kuuza chapati na mandazi na tutampea kila kitu mpaka stock. Unitafutie wawili ama watatu wale wako na shida kabisa, ndio wasikae nyumbani, watokee pale, aweke mwavuli, apike chapati, apike maharagwe na sisi tutakula. Mimi sikulagi hoteli kubwa kubwa, mimi nakulaga madondo na chapati inakatakatwa inawekwa ndani, alafu avocado inafunikwa hapo juu. Ukikula chakula kama hiyo, Madam Nancy, hiyo ni kama vile unasikia naona Jerusalemu ikija. Mimi siendagi hoteli kubwa, mimi huenda kula kwa hawa wale ambao wana hoteli za kupika chapati na maharagwe. Kwa hivyo on behalf of our, nataka Kate uje usalimie hao wajane na uwakaribishe wale ambao hawana kanisa la kwenda, waambie nyinyi mlianguka. Si mnaona hizo bana za ofisi ya Widows vile imeandikwa? Zimeandikwa we landed on safe compassionate hands, kwa sababu kanisa letu linaitwa Jesus Christ Compassion Ministry. Sisi huhubiri huruma na utu. Karibu Kate. Boni, microphone haifiki ama atumie yangu. Haya, harakisha Boni.
Bwana asifiwe. Andũ a Ruiru mwĩ thayũ? Ama niongee Kiswahili, I think tumechanganisha. Ningependa kuambia widows wote ambao wako mahala hapa, niwaambie pole, na hiyo ilikuwa kupenda kwake Mwenyezi Mungu, na si kusema ati mume wako amekufa na wewe uko hai useme hata wewe umekufa. Hawa widows huwa nawaambia mtoe miguu zenu kwa magunia, muende mfanye kazi, ndiposa mpate pesa za kulea watoto wenye mliwachiwa nao. So karibuni, mkaribu JCM Widows wa Ruiru, tutawakaribisha, mtakuja mahala pale, mtaniona, na kama vile bishop wetu amewaambia, wale wajane wako chini kabisa, mkuje pale pale, kuna mazuri, mtapewa chapati forum, pia kuna mtumba, Pia baadhi ya hao watu wako hapa watoto wao wanalipia school fees, na muache kulala wanawake wajane, muende mfanye kazi. Asanteni sana.
Asante, tuwapigie makofi. Asante, you can have your seats. The reason niliambia hawa wajane wanilete, niliwaambia wanilete ili wajane tutakaopata hapa wajue ya kwamba kuna maisha beyond kifo cha mume wako. Na kuna kitu huwa mimi naambia hawa, jiulize, kama Mungu hangebeba mume wako, ni nani alifaa kwenda? Hiyo swali ni ngumu, kwa sababu wengi wao hapa waliachwa, wengine wakiwa wadogo sana sana, lakini sasa wameinuka kama unavyoambiwa. Kile kitu mimi huwa nawaambia, hatutakaa chini tulie, tutajiinua, tujivute vumbi, twende tufanye kazi. Wengi hapa wanauza mtumba, wengi wanauza chakula, wengine wanauza mayai na smoky na sausage, chochote ambacho kinaweza wekelea chakula katika meza ya watoto wao, hicho ndicho sisi hufanya. Nishukuru hawa wana bodaboda. Let me tell you, you are blocking your calamities by supporting these people. Munazuia ajali zenu kwa kusimama na kukumbuka hawa wajane. Na wakati mliniambia mpaka mama za watu waliofariki watakuja, na mkaniambia hapa kuna hata waendeshaji bodaboda ambao wamepata disability kwa sababu ya kuendesha pikipiki. And as a bishop who knows the struggles in the bodaboda sector, nikasema lazima mimi nije nisimamishe shughuli zote leo niwe pamoja na nyinyi. Na mimi sasa hii safari imeanza. Naweza hata taka kuona mkifanya hii kitu mara mbili kwa mwaka, kwa sababu hii ndio itawaletea baraka. Naweza taka kuona ikifanyika hata mara mbili kwa mwaka, sababu umeona hawa watu na wajane, hakuna kitu kingine wanataka kuambiwa. Wanataka kuambiwa tunawapenda, tunawajali, and we are there for you in case of any need. Kwa hivyo muendelee hivyo, na nafurahi kwa sababu ndani yenu wengi wameokoka, na wale hawajaokoka bado ni ukatili kidogo tu. Lakini nimefurahi vile nimesikia security bodies hapa wakisema ya kwamba mmebadilisha hali ya hii area, na ni ukweli, kwa sababu mimi hata hapo JCM nje niliweka stage ya pikipiki, na mimi huwa siendi mahali, huwa nawaambia peleka hii hapo, peleka hii pale, na wengi wameokokea hapo na tuna serve nao kanisani. Wengine waendeshaji wa pikipiki ndio ushers, na mimi mwenyewe mnajua kanisani huwa napeana pikipiki vijana waendeshe, watengeneze pesa, kwa sababu ninaheshimu kazi yenu. And I want to tell you and to tell the members of public, hawa waendeshaji bodaboda msifikirie ni wajinga. These are real engineers and professors. Hakuna mtu anaweza endesha kitu iko na miguu mbili na itoke hapa iende mpaka Thika, iende mpaka Nairobi, na iko na miguu miwili, na anaweza kuishika na anaicontrol, alafu uniambie huyo mtu ni mjinga. Gutiri mundu ũngĩhota tiga Ngai wambire kĩndũ kĩ magũrũ merĩ kĩrũgamagia. Kĩndũ kĩngĩ kĩ magũrũ merĩ kĩngĩrũgamio nĩ kũgũa kĩgũaga. No inyuĩ nĩ mũrurumagia kĩndũ, ũgaikarĩra, ũkambatia tũgũrũ, na ũgakua ũngĩ, na ũgathiĩ na ũgakinya. We ndũrĩ mũndũ mũkĩgu. Mũndũ wa nduthi ti mũkĩgu. Na hapa tuna MCA wetu hapa. Tuna watu wako mpaka na degrees hapa. These people are not desperate, they are working. Uendeshaji bodaboda ni kazi. Ukijua hawa watu vile wamerahisisha mambo. Kitambo tulikuwa tunatoka hapa, ukienda Gishagi kwenu unatembea 4-5 kilometers unafika kwenu usiku. Saa hii ukifika stage with 100 shillings, dakika 5 uko kwenu. Ile tu tuko nayo shida kama wananchi ni kudharau hawa watu. Hawa watu ukienda nyumbani utawapata na watoto wao, they have beautiful children, they have beautiful wives. Hata hawa ni heshima wanatupeanga. Huyu akitaka kukunyang'anya bibi yako utashinda hapa ukilia. Hawa wanaweza kugongea ustuke hawa. Kwa sababu bibi yako anakaa kwa pikipiki, anamshika mbavu.
Na hawa watu wanakuwa waaminifu, bibi zetu wanarudi nyumbani. Ngai amũrathime nĩ kwaga gũtũtunya ona mwĩna mweke. Hawa watu wakiweza taka kukunyang'anya bibi hawa ni dakika 3, na mtu wa pikipiki akitaka kukunyang'anya bibi wanajua style. Pikipiki inaendeshagwa 100 km per hour. Kwa hivyo bibi hakuna kitu anaweza akasema, akifungua mdomo chochote anaulizwa atasema ah. Lakini hawa watu wanakubaliki kubeba bibi zetu na wanaturudishia mpaka nyumbani. Wapigieni makofi. Wanatubebea watoto wetu, wanapeleka shule na wanarudisha. Biashara zetu zimekuwa rahisi kwa sababu ya waendeshaji pikipiki. Kuna siku moja nilikuwa naenda Nakuru function, nikafika Limuru, nikakumbuka nimeacha sakramenti. Nilipigia mtu wa pikipiki akapatiwa kanisani. Within mimi ningerudi uangalie pesa ya mafuta ya gari na ya pikipiki. Huyo mtu dakika kama 15 nilimuona Limuru kama amenibebea. Hata nikamhurumia, ile pesa alinilipisha, nikamwambia hapana, siwezi kukupea hiyo, nitakupea mingi. Kwa sababu mimi naheshimu hawa watu na wao ndio niko na wao wengi kanisani. Kwa hivyo as we live, let us respect these people, kwa sababu hii ni ofisi kama vile wewe mheshimiwa unaendaga bunge. Hiyo ndio kazi yao, na hawawezi kuheshimu zetu tukose kuheshimu zao, kwa sababu kazi yangu ya utangazaji nikienda Kameme haiwekelei chakula kwa meza ya hawa watu, lakini yeye akigonga kiki ya pikipiki atokee, mtoto wake atashiba, mtoto wake atasoma, mtoto wake atalipiwa nyumba. It is an office like any other office, na tutawaheshimu hapa Ruiru. Na mnajua mimi nikiwakuta huwa nasimama, na mimi huwa naongea na nyinyi kwa sababu ninajua your importance in this society. Na wale ambao huja kujificha ndani ya hawa wanabodaboda, muache, kwa sababu nyinyi ndio mnaharibia hawa watu majina, sababu ya kuja kujificha hapa katikati yenu. Na nyinyi mkijua mhalifu mtuambie, na muambie hawa watu wa polisi, muambie katikati yetu kuna mtu anajificha na anauzaga bangi na sisi hatupendi, na tumemjua. Na sisi tunajuaga wanaboda wa ukweli. Msifikirie hatujui wanabodaboda wa ukweli. Tunajua mpaka zile stage mnabebea, na tunajuaga presence yako hapo from Monday to Sunday. So mtu wa kujifanya ni wa pikipiki bado tunajuanga. Na cha mwisho, wanabodaboda waache kutumiwa kisiasa. Na wanabodaboda msikubali kutumiwa kisiasa, kwa sababu haja yenu inapatikananga wakati wa kura. Saa hizo ndio mnaletewa reflectors ambazo ziko na picha za watu, lakini saa hii hamleteangu iko na picha yake. So reflector moja anataka ukae nao miaka 5. Reflector moja ukae nao miaka 5. Hata nguo zetu zinaweza kaa miaka 5. Alafu miaka 5 ikiisha ndio unamuona hapa na kiroli. Wana boda boda wana boda. Kama kuna wale wamesoma katikati yenu, wasimamisheni viti washindane na hawa. You also need representative in those parliaments. Kama hapa kuna mtu amesoma anaweza simama MP, asimame ang'eng'ane na King'ara kwa sababu hakuna kiti ya mtu. Na mimi huwa nasema hivyo, simamisheni na tutawasupport na nitakupea roli. Mimi sisimami, lakini hatuwezi kubali mbunge wetu ndiye mtu wa kwanza kwenda kuweka sign deputy president wetu aende nyumbani. We cannot allow. Na King'ara aambiwe tulikuwa tumeenda vizuri, lakini hakuja kutuuliza sisi kama wana Ruiru tunasema nini. Na mimi kesho nataka kuwaomba wale watu wote wako hapa, kesho nikitoka kazi tupatane Kiambu. Si tumeitwa public participation, na sio ni sauti yetu. Tuende kesho, hata mimi nitaenda niseme kanisa la Ruiru sisi hatujasema vile mbunge wetu alisema. We are not in agreement with him. Haya mambo mengine yote ya basare na vile yeye hutupea chakula, hapo ni kidole, lakini hapo kwa sahihi alitukosea. Sasa mmejua mahali direction iko. Mimi nimeongea kama askofu wa eneo la Ruiru ya kwamba hatukuulizwa, na kwa sababu sisi hatuendagi bunge, kama tungepewa hiyo karatasi Hatunge sign, lakini kwa sababu kesho kuna karatasi imetolewa, muende tukiwa sisi wote. Ongea roho yako, kama una support utaandika una support, lakini mimi nitaandika I do not support, kwa sababu kanisa halihubiri chuki, kanisa linahubiri kupatanisha. Kama nitale, na mimi hakuna mahali nimeketi nikasikia president wa Kenya akisema ako na shida na naibu wake. Wale wanasema hivyo ni wabunge. Wale tulichagua ndio wanaenda kwa bunge kusema wao wako na shida na yeye. Sisi wenye tulimchagua hatujaona shida yoyote. Na niambie finally, niwaambie hivi, 2027 mebakisha miaka ngapi? Watajua ona ithuĩ nĩ tũrĩ kaũndũ tũĩ gwĩka atĩa, tũĩ kuga. Kwa hivyo wana Ruiru kesho, kama hamuna gari ya kwenda, mseme niwapee basi ya kanisa, mpelekwe pale Ruiru, twende hapa kwa hall, kila mtu awachilie sauti yake, kwa sababu wao wanaongelea huko na sisi hatujaongea. Ama wewe umeulizwa, wewe uko umesema kitu. Na tukimaliza maombi ya wanabodaboda, alafu tuombee hawa wajane, kabla tuanze kupeana chakula, tutaombea naibu wa rais hapa. Lazima tuombee wale, maandiko yanasema muombee wale wanafinyiliwa, muombee wale wanasukumwa. Onake nĩ mwana ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na ta wa mũtumia ũrĩa ũngĩ, na in fact deputy president wa bũrũri.